Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.
Ndugu mtazamaji, moja ya kitu ambacho huwa nina imani nacho katika maisha ni kwamba uwezo unatofautiana, uwezo wa kufanya vitu unatofautiana. Na kitu kikubwa ambacho kinazidi kunitia nguvu ya kuzungumza hii kauli ni kutokana na baadhi ya wasanii kuonyesha kwamba wana uwezo pasipo kujificha. Kuna posti ambayo niliweza kukutana nayo mahali fulani hivi, lakini nikasema ngoja nimtafute muhusika niweze kuzungumza naye. Oya, D Thanks, ni aje?
Niko poa mzee, mambo vipi?
Safi sana mzee. Bwana, mimi nimebidi nikutafute bwana, hili swala limenikeleketa.
Yes.
Niliweza kukutana na posti fulani, ulikuwa umeposti mitaa fulani, nitapastili, lakini ilikuwa it's like a conversation between wewe na mtu mwingine. Na swala ambalo lilikuwa likizungumziwa pale, alikutaka kama kuna uwezekano awe anakuandikia nyimbo, lakini jibu ambalo ulitoa nadhani unaweza ukaelezea mwenyewe. Ulisema kwamba wewe mwenyewe unatafuta watu wa kuandikia, maana una uwezo wa kuandika nyimbo kwa karibu lugha 6. Hebu kaka tuelezee vizuri hili swala.
Yeah, hilo swala linatokea sana, linatokea sana. Unajua kuna kitu fulani watu ambao wako home wanafikiri kwamba ukiwa Marekani ndio tuseme kiufupi, unafikiria una pesa na kila mtu anataka kufanya kazi na wewe, kunakuja ofa nyingi, lakini mwisho wa siku unajikuta kwanza watu ambao wanakucheck wenyewe wako serious.
Yeah.
Of course ni wasanii wana vipaji, lakini kifupi ni hivyo, huwezi ukaniandikia wimbo. Kwanza mimi niseme ukweli, mimi nyimbo zangu mingi naandika mwenyewe na uwezo kuandika nyimbo. Ndio maana nimesema naandika mimi ni songwriter na mimi naongea lugha sita ambazo naongea kwa kinywa na uzisikia ni kama 10.
Okay. Unaongea lugha 6.
Unaona?
Lugha gani hizo? Twende.
Mimi naongea French, naongea Kiswahili, naongea Kiingereza, naongea Lingala, naongea Chichewa na Spanish.
Bro unatisha. Kwa hiyo lile jambo ambalo lilieleza kitu ni issue kwamba mtu alikugusa katika mazingira ambayo ni ya kwako.
Yes, alafu amenigusa na nikamcheki mwenyewe, ana hata wimbo mmoja ambao unaweza kusogelea wimbo wangu. Ndo noma sasa, ndo ubaya. Yaani ingekuwa ni msanii mwandishi ambaye ana wimbo zaidi like kubwa kubwa. Alafu anakuambia anafanya kazi, ameandikia wasanii wakubwa kama Alikiba. So inamwambia bani, kama umeandikia Alikiba, sasa kwa nini wewe huna wimbo nzuri kama ya Alikiba? Ameniambia pia anawaandikia wasanii hapa Marekani wengi kabisa ambao sitawataja jina, na watu wanawaaminia sana kwa industry hapa ambao ni wa East, Afro East Flavor. Ameniambia amewaandikia nyimbo, naambia bro, hiyo sio business yangu. Mimi sitaki mniambie unamwandikia mtu fulani wimbo. Unaona, twende straight kwa business.
Kwa lakini
Unasema wewe ni mwandishi, unataka uniandikie.
tukiachana na hilo na ndugu yangu, kwani akitokea mtu labda amekuja na ofa kwamba anataka kuandikia nyimbo la ukai confirm kwamba ni nzuri, uweze kufanya naye kazi?
Of course, unajua kama wimbo ni na relate na msanii, muziki wangu utafanya.
Basi issue kubwa ilikuwa ni hiyo, nitamani kulijua hilo swala kiundani kwa sababu niliona nikahisi labda ni umbea fulani, kumbe ni kitu ambacho ni real.
Yeah, na mimi yes, kama ni nyimbo nzuri ambayo uko poa na una relate na muziki wangu, na mimi sisemi kwamba aniandikie wimbo, no. Mimi huwa kuna muda unaandika wimbo na mtu anataka kwa verse, unaona?
Yep.
Mimi huwa nataka niwe kitu kiwa kiko original. Kwanza mimi kwa sasa sitaki mtu kuniandikia wimbo. Kosa ni nini? Sababu kuna mtu atakuandikia wimbo alafu kwanza hiyo hiyo wimbo anampa mwingine, ama ni lyrics ambazo wewe huziamini. Inawezekana ni hiyo lyrics ameiba parts fulani kwa mtu fulani.
Okay.
So mimi naepuka mtu kuniandikia nyimbo sababu ya hiyo. Ndio maana nataka nisumbue kichwa hiyo maneno yangu, hiyo muziki wangu ambao utakuwa uko original. Sababu unaweza kuja kwangu ukaniambia na wimbo, kumbe wimbo na msanii fulani ambao mimi simjui, wasanii ni wengi sana.
Sasa
Alafu mwisho wa siku ameniletea vitu vya copyright na hizo hasara. Ndio maana nataka mimi yani nichafue kichwa, yani nitoboe kichwa, nisumbue kichwa kwa kufikiria muziki. Sitaki mimi mtu aniandikie nyimbo kwa sasa hivi, sababu siamini mtu yeyote.
I say hapo taarifa itakuwa imewafikia.
Najiamini mwenyewe.
Sasa tunatarajia siku moja tusikie nyimbo ya Kilingala, Kispanish kidogo, maana Kiingereza, Kiswahili ni common. Asijaisikia nyimbo yako ya Kilingala ukiimba huko.
Yani very soon mtazisikia tu, yani zitakuwa nyingi zaidi. Na mimi sitaki kubisi.
Basi poa, D Thanks, mimi nikushukuru kwa time yako mzee.
Asante sana.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.